Magu safi! Kwa kweli nimeshangaa, sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi Magu. Asanteni sana kwa makaribisho makubwa namna hii. Wangaruka bamayo na bababa wisabe mwashe minza mlemo rakokaya Magu oye! Inawezekana jina langu la Magufuli lilitokana na neno Magu, mji wa hapa. Ndiyo maana sishangai wengine wananiita Magu. Magu oye! Magufuli je? Mimi hapa ndugu zangu, Magu si mgeni. Magu ninaifahamu sana. Ninaifahamu Magu kwa sababu mimi niliwahi kuwa mtumishi wa Nyanza kwa wakati fulani. Kwa hiyo ninaifahamu Magu Jineri, ninaifahamu Nasa, ninaifahamu Ngasamo na maeneo mengine mengi mpaka Nyambiti, na nilikuwa napita na pikipiki. Kwa hiyo ninaifahamu Tanzania na Magu ilipokuwa na Magu sasa hivi ilipo. Magu ya wakati ule na Magu ya sasa ni tofauti. Ninaona nyumba zimejaa. Zamani hata hizi nyumba hazikuwepo. Leo nyumba zimeshashikana kutoka hapa mpaka Jineri. Ndugu zangu wana Magu, miaka 5 iliyopita nilipita hapa kuomba kura na nilifanzia kwenye uwanja kule mbele. Lengo letu lilikuwa ni kuwaeleza Watanzania kule tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Leo kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani na hakizawezekana katika nchi nyingine, tumeweza Tanzania. Tumeanza kujenga reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Tumeshatengeneza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, imekamilika. Kwa wale wanaoendaga Dar es Salaam, ninyi ni mashahidi, mmeona. Kwa sababu sisemi uongo, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tumetengeneza kutoka Morogoro mpaka Makutopora Dodoma. Wiki iliyopita tumetangaza tenda kutoka Mwanza Shinyanga hadi Isaka, kilomita 250. Tunaanza kujenga reli ya umeme. Na ndio maana nawaomba ndugu zangu, mnipe tena miaka 5. Mkiniacha kunipa miaka 5, hiyo reli atakuja kuijenga nani? Nanu yate birogoji besiri hela. Watakuja wengine, watakuja kula tu. Mbona hawakujenga miaka 40 iliyopita? Ndani ya miaka 5 tumeanza kujenga. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wana Magu, nipeni tena miaka mingine 5. Na mimi nafikiri ninastahili kupewa tena miaka 5. Na nina uhakika watu wa Magu mlishaamua kupewa mimi miaka 5 kabla hata sijafika hapa. Kwa sababu Tanzania wakati ninapewa madaraka ilikuwa inahesabika ni nchi masikini duniani, nchi masikini ya kutupwa. Leo katika miaka 5 tunahesabika ni nchi ya uchumi wa kati. Sasa simnipe miaka 5 mingine mbatokobi uchumi wa hali luru. Magu oye! Magu oye! Ndio maana nawaeleza miaka 5 nimejifunza vya kutosha. Haya niliyoyafanya yalikuwa rasharasha. Nipeni miaka 5 mingine. Kazi ya urais ni kazi ya utumishi. Ni kazi ya utumishi. Na haya madaraka ukiyapata, akiyapata mtu ambaye hamtangulizi hata Mungu mbele, anawapeleka pabaya watu. Ninawaeleza ukweli ndugu zangu. Mimi nimekuwa waziri miaka 20. Nilipokuwa nikiwaambia kwamba siku moja mtu atatoka Mtwara, atapita Dar es Salaam, atakwenda Bukoba, akipita kwenye barabara ya lami na taksi, hawakuelewa. Walisema alirotompe iwe noyo. Alo mno nande korota lemi, na karotaka bujikulero lemi na tare korota. Urora taremi umano kongwa rusaro. Magu oye! Leo watu hawatoki Dar es Salaam mpaka Bukoba kwenye barabara ya lami. Na katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, kama nitachaguliwa, Itakuwa spidi ya haraka mno mpaka nabo ibakwigwa tu. Naomba wana Magu mtuamini, naomba wana Magu mtuamini. Watapita wengi, watazungumza mengi, watatukana mengi, sisi tunamwachia Mungu, kwa sababu Mungu wetu ndiye anajua, na sisi tumejitoa kwa ajili ya Watanzania wote. Ninyi ni mashahidi, ni majirani hata wa nchi jirani. Leo hapa simuoni mtu aliyefunga pua. Wakupejageni ndononomo turuka manyana mnya wako huko jimera alikama ni ilamo kuko bonole na ntezu alintezu wangu jafunika kwa ni kwa sababu ya corona. Tulipopata ugonjwa huu duniani watu walitubeza na tuliambiwa lazima tujifungie nyumbani, inaitwa lockdown. Ninyi ni mashahidi. Mpaka kuna nchi nyingi tu mpaka za Ulaya mpaka leo wamejifungia ndani. Nasema uongo ndugu zangu? Ukishajifungia ndani, jiulize, una ng'ombe zako unatakiwa kwenda kuzichunga, utazichunga saa ngapi na wewe umefungiwa ndani? Una mpunga wako majaruba, utayapalilia saa ngapi na wewe umefungiwa ndani? Mama lishe, una biashara yako ya mahindi, una biashara yako ya matikiti maji, kijana una biashara yako ya miwa, utakwenda kuiuza saa ngapi? Una pamba yako umelima kwa mwaka mzima, unahangaika na mke wako, utakwenda kuivuna saa ngapi? Hilo ndio lilikuwa agizo dunia nzima. Na wakubwa hao wakishasema huwa ni kawaida, lazima ukubali. Nilitakiwa nitangaze kuwafungia wote ndani watu milioni 60. Nilitakiwa makanisa yote niyafunge. Nilitakiwa misikiti yote niifunge. Nemisonge pyose ya kutambikira masamva niifunge. Magu oye! Nikasema hili sitaweza. Nikasema sitaweza. Na ninyi mnajua ukiwapinga wakubwa matokeo yake ni nini? Nikasema sisi hatuwezi kujifungia kwa sababu tunatambua Mungu wetu wa mbinguni yupo. Ngoja tusali na kufunga, Mungu atatoa ugonjwa. Leo ugonjwa hatunao. Hapa kuna korona hapa? Mimi nimevaa nguo mdomoni. Mungu ametenda. Kwa hiyo ninyi watu wa Magu na wa Tanzania, muwaelimishe watu wengine wa kimataifa na kuwafundisha kwamba palipo na Mungu hakuna kinachoshindwa. Lakini tulikuwa tumeshaambiwa tukimbie. Hawa wabunge wa kina Kiswaga, hata hii bajeti ya mwaka huu ya bajeti isingefanyika. Wenzao wa vyama fulani walikimbia. Hata uchaguzi mwaka huu hausingefanyika. Walipitisha bajeti ya bilioni 330. Hata miradi inayoendelea hii na ya mwaka huu pasingekuwa na mradi wowote. Tungekuwa maskini wa kutupwa. Utawalisha watu milioni 60. Wabunge hawa wa CCM waliomo kwenye bunge walikubaliana na mimi mwenzao wa CCM. Tukasema Mungu kwanza, mengine yatafata. Tumefanikiwa. Ninyi mnaangalia kwenye TV, hata Ulaya wamekufa maelfu. Sisi tukamtanguliza Mungu, leo tuko salama. Kwa hiyo hata katika kuongoza ni lazima angalau hatumuogope Mungu. Mimi sio malaika. Mimi sio kwamba sina dhambi, nina dhambi, lakini natambua Mungu yupo. Tulisimama pamoja na ninyi, ugonjwa huu ukaondoka. Ndio maana uongozi huwa haujaribiwi. Ukiujaribu uongozi, madhara yake mtayaona. Katika nyakati hizi za kampeni, watu watakuja na maneno mengi. Abajingi batakaya gomsi wana maduka unenoro no kupandika no kutora kwanza ukuyulya mbogora duna nyama tuahabise ukuzwara myenda ya wizano Tunyaga lulu wingi hali ngoshi wako kalisange lipei, kumbe likalalaga hantili. Hayo yote yaliyokuwa yanazungumzwa hayapo. Ninyi mnafahamu lololo yako joronja hakaya abasobi batakayaka lile kurunjeri peile nero alikilika kwa karusaro kumbuka kwa gurwa haya kulala ubujiku Magu oye. Kwa hiyo najaribu kuwaeleza ndugu zangu, tuangalie mahali tulipo. Abasobi batakayaka na wapo siku zote, hata enzi za malaika abasobi batakayaka, hata Adamu na Hawa bakalembwa na basobi shetani. Ninaomba tujiulize wana Magu, mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda.